Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema tunataka kuzifunua siri za Biblia ili tupate kumjua Mungu na mipango yake. Kwa kuwa mtakapozidi sana kumjua Mungu ndipo mtakapookoka na kubatizwa kwa ubatizo wa moto, kisha mtajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Hapo mtapata kibali mbele za kiti cha enzi, naye Mungu atayasikia kila kilio mtakacholia duniani, yeye atakisikiliza. Kwa kuwa tena ninyi si watoto wala uzao wa damu na nyama, bali ni watoto waliozaliwa tena si kwa mapenzi ya wanadamu, bali ni mapenzi yake Mungu aliye hai. Yaani mmezaliwa kwa neno la Mungu, nanyi mmekuwa sehemu ya Mungu. Tazameni mimi nawaambia, ninyi ndinyi miungu. Kila aliyejiliwa na mwana wa Adamu amefanyika kuwa Mungu, kwa sababu tazama, Roho wa Mungu akaa ndani yake na afanya makao ndani yake. Haleluya! Habari hizi ni habari njema ziletazo wokovu kuanzia kwa Wayahudi kisha mataifa. Nami nawaambieni ya kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kuanzia kwa Wayunani, kwa Wayahudi kisha Wayunani. Yaani Mungu atamtuma Kristo kwa Wayahudi, akishamtuma akaliandaa taifa teule, uzao wa makuhani, akabakia kuwazaa uzao wa kifalme, nyumba ya kitajiri, yani nyumba ya mataifa. Haleluya, urithi wa Mungu. Kwa hiyo nitakuambia kitu kimoja. Nyakati za mwisho anakuja mwenye haki. Huyo mwenye haki atatokea katika sehemu ya dunia atakakotokea ni Afrika. Huyo mwenye haki ni sharti atokeze siku za mwisho, maana Mungu anataka taifa lenye haki, uzao wa utakatifu. Kwa hiyo lazima atamshusha mtakatifu kutoka mbinguni, uzao kitu kitakatifu. Kisha fika duniani, Injili itahubiriwa kwa wanadamu wote, wale watakaoungama na kutubu. Hakuna njia nyingine ila kutubu dhambi na kuungama dhambi zako. Wewe mwenyewe wajua dhambi zako. Wale watakaotubu na kuungama, Bwana atawasamehe, hatakumbuka tena makosa yao. Maana njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, nitawasafisha na kuwasamehe makosa yenu. Niambieni mambo yenu, nitawaosheni makosa yenu, wala sitazikumbuka dhambi zenu. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kutubu. Mwanangu, geuka, toka huko uliko. Kuna mauti, kuna giza, kuna magonjwa. Mwenye haki atainuka siku za mwisho, ambaye ataitwa Mwokozi. Huyo mwenye haki anayekuja, maandiko yalimsema ya kwamba ataitwa Baba wa milele, mfalme wa falme, Baba wa milele kwa sababu atakuwa baba wa mataifa mengi. Yaani atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Atawazaa watu walio wenye haki kama yeye alivyo mwenye haki. Kumbuka imeandikwa, atendaye dhambi ni wa shetani, bali maana yeye alizitenda tangu mwanzo wa uumbaji. Naye atendaye haki yuna haki kama vile Yesu alivyo na haki. Kwa hiyo mwenye haki anashuka na atakaa kwenye taifa linalo, ili taifa alijaitwa jina, lakini tumeambiwa taifa litakalokuwa hilo taifa lipo karibu na nchi ya Ethiopia, lakini umbo lake tumeambiwa hilo taifa linakaa kama uvumi wa mabawa. Uvumi, yani lina mabawa mengi, lina corners, ndo uvumi, uvumi wa mabawa. Haleluya! Na sasa nisikilize, ukombozi unashuka, maana mwenye haki akishuka, huyu mwenye haki anaitwa Mwokozi, maana ametumwa kuokoa. Maandiko nasema nimetumwa kukitafuta kilichopotea. Yaani ili Wakristo wanaosema wanamjua Mungu wawe vipofu, wanaoona wawe vipofu, wasioona wapate kuona.
Maana neno la Mungu halisomwi kutumia macho ya kibinadamu. Lazima uwe na macho ya kimungu. Macho ya kimungu hayatazami mwanamke yakamtamani. Haleluya. Macho ya kimungu hayatazami makahaba yakataka kuzini nao. Macho ya kimungu sio macho ya dharau, ni macho ambayo muda mwingi yanafunikwa yakimwomba Mungu rehema na neema. Macho ya Mungu muda mwingi yanatazama Biblia, maana Biblia yausafisha moyo wako na nje yako. Mwanangu, nisikilize. Neno la Mungu limekuja kwetu ili kutusafisha. Lakini huzuni ni kwamba wanadamu wamelichukua neno hilo wakalifanya biashara. Hawajaanza leo. Yesu akasema, nyumba ya baba yangu sio nyumba ya biashara. Akawapata wanauza ng'ombe, wanauza kondoo, wanafua fedha. Fua fedha ni injili ya mafanikio. Utabarikiwa. Kufua fedha ni kuziprocess. Yaani unaambiwa leta, toa sadaka ya agano, toa sadaka ya biashara ili upate mingi. Yaani unakuwa ni kama unaekeza kanisani. Na pia kuna injili ya kuuza kondoo. Kondoo hafai kuuzwa, kondoo anafaa kupeanwa bure. Kondoo ni Roho Mtakatifu. Na maandiko imesema mlipokea bure, toeni bure. Kwa hiyo ukiona tena huyu roho anauzwa, hata kama kuna toba, toba inahubiriwa, hapana. Kitu kingine ambacho makanisa yamekifanya ni kuwaibia waumini ambao wana imani ya kweli kwa Mungu. Usitoe kupita uwezo wako, jambo la kwanza. Maana Biblia imetuambia tutahukumiwa kwa Biblia, sio kwa mhubiri. Imesema ya kwamba toweni mlivyobarikiwa. Haleluya. Neno la Mungu lina makanisa yamekuwa kinyume na neno la kweli. Lakini kuna mtu anayekuja siku za mwisho, atakuja kama nabii. Mtu huyo atakuja kuyaangamiza maovu yote yaliyoinuka katika mahali patakatifu. Mtu huyo atatoka kwa Mungu, lakini atakuwa ni mkali na mwenye sheria kali. Imetabiriwa mambo yote ninayosema haya na kusomea kwenye kitabu cha Isaya. Mtu huyo hatahubiri mafanikio wala utajiri, atawaambia watu toba na msamaha wa dhambi. Mtu huyo atakuwa katika umbo la wanadamu, lakini wenye akili watamjua si mwanadamu, ni Kristo. Maana nimekuambia mtu huyo ataitwa Mwokozi. Kitabu cha Ufunuo kimetuambia mtu huyo atawatawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma, iron rod means the scripture. Lakini scripture is the teachings. Hiyo doctrines zitakuwa very tough and strong. Only the strong to survive. Ndio maana Biblia ikasema ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu. Tena ikazidi kuwaambia ya kwamba bali kinyonge na kila atendaye, bali kinyonge, waabudu sanamu na kila atendaye maovu na kila kidhaifu hakitaingia katika ule mji mtakatifu. Salvation is only for the strongest. Mbona u dhaifu wakati kuna yeye awainuaye wanyonge? Anakuja siku za mwisho na tayari ameshafika duniani. Imebakia tu ya kwamba Baba amfunue kwa wanadamu, na atakuwa Isaya alitabiri. Mungu akaona hamkumwelewa nabii Isaya kwa sababu ni nabii ambaye ni msiri mkubwa, anaongea kwenye lugha ya mbinguni. Akamtuma mtume aitwaye Paulo. Paulo akawaambia, na Isaya anena waziwazi kwenye kitabu cha Waibrania. Isaya anena waziwazi ya kwamba na kutakuweko siku zinakuja ambalo shina la Yese litachipuka katikati ya mataifa na mataifa watamtumaini huyo. Sasa huyo ndo namzungumzia, anakuja. Kwa hiyo kama shina la Yese ni nani? Wewe mwenyewe unajua mwana wa Daudi, shina la Yese ni nani? Na mataifa watamtumaini huyo. Ndiyo naye kuambia Ni ndege mkali. Isaya alikuwa nabii anayeona mbali, akawaambia wana wa Israeli, tazama Mungu atamtuma ndege mkali kutoka nchi ya mbali. Ho riko sika laidri ai. Atamtuma ndege mkali kutoka nchi ya mbali. Yaani anawaambia ndege ni nabii, maana anatumwa kuleta ujumbe. Ndege ni nani? Ndege ambaye ametajwa kwenye Biblia ni ndege wangapi? Wawili. Kunguru ametajwa akimlisha Eliya na ametajwa njiwa. Haleluya. Kwa hiyo ndege waliotajwa ni wawili. Njiwa ametajwa kumaanisha Roho Mtakatifu, kunguru ametajwa kumaanisha mtu ambaye hajaokoka. Haleluya. Kwa hiyo atatumwa ndege mkali ambaye atatokea nchi ya mbali, mtu wa shauri langu. Nataka nikusomee kwa sababu kitabu cha Isaya 44 naanzia mstari wa 45 mstari wa 18. Nisikilize kimakini. Neno la Mungu linasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi asema hivi. Nisikilize. Maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi asema hivi. Yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa. Aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeumba dunia. Hakuiumba ukiwa, bali aliumba ikaliwe na watu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuna dunia. Sasa hapa watu watasema ni dunia hii. Dunia hii iliumbwa ili kiwe kiwanda cha kuwazaa watakatifu. Isaya mtu yoyote akitoa unabii, ukiona mahali nasema chuo cha nabii, jua kwamba maneno yoyote yaliyotajwa na nabii huyo hayana maana kwenye dunia sasa. Dunia inayozungumzwa ni dunia ya rohoni ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya, watakaokaa wenye haki, wala mwenye dhambi hataingia humo. Maana wanasema Mungu aliumba mbingu mpya ambayo na nchi mpya ambayo ni dunia, hakuiumba ikae ukiwa. Kwa hiyo ukiona Mungu anatuambia siku za mwisho ya kwamba aliumba mbingu na nchi mpya zisikae ukiwa, bali ikaliwe na watu. Na watu wenyewe wapo? Hawapo. Kwa hiyo lazima kungetumwa na Mwokozi mwenye haki ili awaandae watu watakaoingia. Tuendelee, maandiko anasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri. Haya. Sikusema kwa siri. Sikiliza kimakini. 19. 45:19 kitabu cha Isaya. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki na nena mambo ya adili. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikusema kwa siri mahali katika nchi ya giza. Haleluya. Kama Bwana anatuambia kwamba siku mahali katika nchi ya giza. Haleluya. Nchi ya giza, giza kwanza ni bara la watu weusi. Maana kule ni nuru. Mungu alisema niulizeni mambo ya wana wangu. Nilifundisha hapa mambo ya wana wangu, nuru na giza. Hapa anasema sikusema kwa siri mahali katika nchi ya giza. Tunajua duniani hakuna nchi ambayo ni giza tupu. Kwa hiyo hili giza linamaanisha watu weusi. Lakini anatuambia sikusema kwa siri Kwa siri inamaanisha si kusema kwa mifano. Siri ni mfano. Mfano si kusema kwa siri. Siri ni mahali ambapo kitu hakionekani. Ndio maana Kristo akasema, Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani yake. Lakini tunaona hata mitume waliotembea naye, akina Filipo wanamuuliza, tuonyeshe Baba yatutosha. Anawaambia, amsadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani ya Baba, ya kwamba kila anionaye mimi amemuona Baba. Kwa nini wanamtafuta Baba? Na anawaambia Filipo, nimekuwepo pamoja nanyi muda wote, hunijui? Kwa hiyo inamaanisha Baba anasema kwa siri. Lakini tunajua huko sio nchi ya giza, tofauti kwamba huko ni bara la watu weupe. Lakini hapa amesema katika mahali pa nchi ya giza. Mahali pa. Nimekuambia nchi ya giza ni wanapopatikana watu weusi, yani the Black Africa. Lakini kumbuka hajatuambia tu nchi ya giza, ametuambia mahali pa. Mahali hapo ni wapi? Isaya 18 anasema ole wa nchi ya mabawa ya uvumi wa mabawa iliyoko karibu na mito ya Ethiopia. Kwa hiyo mahali pa ni hiyo nchi iliyo na mabawa iliyo karibu na mito ya Ethiopia. Anasema ya kwamba sikuambia wazao wa Yakobo, wazao wa Yakobo. Kumbuka Israeli ni Yakobo aliyekwisha kubarikiwa. Sasa Israeli ni taifa lililobarikiwa. Lakini Yakobo anaitwa Yakobo kabla kubarikiwa. Sasa tunajiuliza baraka gani? Maandiko anasema tubuni dhambi zenu mrejee. Tubuni dhambi zenu mrejee, nanyi mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ninyi na wote watakaomwamini. Kwamba ilikuwa ni ahadi ya kwamba Mungu atawapa watu Roho Mtakatifu watakaotubu na kurejea. Kuna wale wanatubu lakini hawarejei, maana umetubu na ukasalia eneo uliomo. Yaani wokovu usiokuwa ni dhambi, maana kama husongi mbele utarudi nyuma. Ndio maana umeambiwa tubu, lakini usikose kufanyaje? Kurejea. Sasa kuna watu wameokoka lakini mnatubu na mnabakia. Kwa hiyo ukitubu na ukibakia, kwa mfano ulikuwa katika maeneo ya dhambi, unatubu na unabakia kwenye maeneo hayo, kweli ni kwamba hujarejea. Kwa hiyo hujazwi Roho Mtakatifu. Wanaotubu na kurejea, kurejea wapi? Kwa hiyo tunatubu kuacha dhambi na makosa yote ambayo tuliyatenda katika siku zetu za upotovu, na tunarejea katika utakatifu na haki. Tunayafata mafundisho, tunadumu chini ya mafundisho ya Bwana Yeshua, na tukijifunza na kuishi kadiri na mafundisho, tukimwomba Mungu atujaze uwezo, neema na nguvu za kusonga mbele katika safari ya imani, atuwezeshe kuishi maisha matakatifu. Imeandikwa, ninyi pasipo mimi hamuwezi lolote. Kwa hiyo kama hujarejea akakusaidia, maana Mungu anawatokea tu watakatifu. Haleluya. Tunaendelea kitabu chetu, imesema sikusema. Sasa baada ya Mungu kutuambia aliumba mbingu na dunia sio zikae bure, anatuambia sikusema, anatuambia nitakuja, sikusema. Yaani sikusema kwa siri mahali pa nchi ya giza. Mahali pa, nimekuambia tunapata Isaya 18. Na pia Isaya 19 itatuambia nchi ya giza ambayo inaitwa Misri. Yakobo, nilikuwa nakueleza Israeli ni Yakobo ambaye ameshatokewa na Mungu. Yakobo ambaye bado hajatokewa na Mungu anaitwa Yakobo. Sasa ndio maana nawaambia Yakobo wanitafute. Israeli inamaanisha taifa hilo. Yakobo ni mataifa. Yakobo ni mtu amjui Mungu.
Israeli ni mtu ambaye ameshakutana na Mungu. Kwa hiyo mwana wa Adamu, Bwana Yeshua wa Nazareti alishawahi kutokeza kwenye taifa. Kwa hiyo Israeli tayari ni mtu ambaye alishakutana na Mungu. Lakini mataifa bado hatujakutana na yeye. Inamaanisha sisi bado ni Yakobo, hatujavuka kwenda kuitwa Israeli. Maana Israeli ni mtu aliyebarikiwa na Mungu. Huwezi kubarikiwa na Mungu kama hujapewa sheria za Mungu. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, nanyi mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kuangalia kuyafanya yote niwaagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitawajilieni. Yaani inamaanisha baada ya kusikia sauti ya Mungu na kuyafanya yote anayokuagiza ndo unabarikiwa. Ndio maana Israeli maana yake ni mtu aliyebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo taifa hilo tayari lishawahi kuisikia sauti ya Bwana Mungu, na akina Petro, akina Yohana, akina Stefano, kundi dogo, kundi fulani ambalo lilikataa mambo ya masinagogi na mambo ya Mafarisayo, likaja huku akina Stefano, akina Bartimayo. Hao ndio watu ambao walisikia sauti ya Bwana Mungu wao na kuyafanya yote aliyowaagiza, wakabarikiwa. Sasa akisema nimewaambia nitafuteni bure, mimi ndimi Bwana. Sikuwaambia wazao wa Yakobo, sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Kwa hiyo Mungu anatafutwa bure. Hakuna sadaka ya kuvunja madhabahu, hakuna sadaka ya kupanda mbegu, hakuna sadaka ya kushukuru. Hapana, shukrani ni sadaka ya Jumapili. Alafu kuna fungu la 10. Hayo ndio mambo yametajwa peke yake. Tena umepewa sharti moja, toa ulivyobarikiwa. Inamaanisha usiambiwe kwamba special number 12. Hapana. Mambo na zaka, zaka ya kwanza ni rehema. Yeye mwenye dhambi asiyetubu dhambi zake na kubatizwa kwa neno la Mungu akajazwa Roho Mtakatifu, zaka yake isipokelewe kanisani, maana unayachafua madhabahu ya Mungu. Haleluya. Usilifanye kanisa lionekane kwamba ni hela ambayo ina kanisa linafaa kulenga mioyo ya wanadamu, toba ya mioyo yao. Haleluya. Hapa inasema ya kwamba jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Mmenisikia? Kwa hiyo nimekuambia Yakobo hapa inamaanisha mataifa. Tumeambiwa nini? Ninyi jikusanyeni mje na kukaribia pamoja. That is revival now. Hallelujah. Hiyo ni revival, yani watu wanajikusanya pamoja na mkaribie pamoja. Lakini Mungu anatuambia sikuambia Yakobo anitafute. Yaani inamaanisha huu ni wakati ambao Mungu anawajilia mataifa kupitia mwenye haki wake, ambaye Mungu atakuwa amejificha kwa siri ndani ya mtu mwenye umbo la mwanadamu, ambaye atakuwa mwenye tabia za Mungu, majibu ya kila tatizo za wanadamu, naye atakuwa tumaini la mataifa. Kisha baada ya mtu huyo kuwako duniani, akalikusanya taifa teule, nyumba ya mataifa, yeye ndiye ataondoka na taifa hilo. Sadikini maneno haya, kama vile Mungu aishivyo hai, na washuhudia mbingu na nchi zitapita, lakini hata dari moja ama nukta moja ya maneno haya niwaambiayo hayatapita. Maana tazama, Bwana amesema na kuapa kwa kinywa chake ya kwamba vyote vitapita, dunia na vyote vilivyomo, lakini neno langu litadumu hata milele. Mungu habadiliki, Mungu si kigeugeu. Mungu ameishi pale pale. Maana anasema Mungu ni yeye yule aliyehubiri utakatifu na ondoleo la dhambi, aliyesema kwa upendo na rehema. Ni yeye yule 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 ambaye aliwahurumia wanyonge, wanawake waliotokwa damu, akawafufua Lazaro, akalia machozi. Ndio huyo msalabani anawaambia, jililieni ninyi wanawake wa Yerusalemu, jililieni ninyi na watoto wenu. Yaani anawaambia tubuni dhambi zenu ninyi na watoto wenu, msinililie mimi. Maana yeye alishatubu zamani. Yaani maana yeye ni mtakatifu. Yaani anapigwa, watu wanamhurumia, lakini yeye anawahurumia ninyi, maana anajua hawa Msiwaogope wauao mwili tu, bali waogopeni wawezao yeye awezaye hata kuitupa roho jehanamu, naye ni Mungu aliye hai, asiye na urafiki na wenye dhambi. Alikula na kunywa na wenye dhambi, lakini hana urafiki na wao. Angalia wale wote ambao Yesu Mnazareti alienda kwao, nini kiliwatokea? Angalia yule aliyepanda miti, anaitwa nani? Anaitwa Zakayo. Alifanyaje? Alichukua mali alizopata kwa uharibifu, akafanya nini? Akawarudishia wale aliowanyang'anya. Hiyo ni nini? Ni toba. Kwa hiyo kila kuliko na Mungu wa kweli kuna toba. Ukijisikia moyo wako unataka kutubu, huyo ni Mungu. Jiandae wanangu, ufalme wa mbinguni umefika. Biblia imewaambia kwamba Mungu hakuumba mbingu ikae bure. Kwa hiyo walio tayari twende, waliotubu twende, twende twende, waliotubu twende, twende twende, wenye dhambi bai bai bai, wenye dhambi bai bai bai, waliotubu twende, waliojikana nafsi zao twende Yerusalemu, twende kiti cha rehema kwa nguvu nyingi na uwezo wa Mungu. Hamna Mungu pasipo utakatifu. Mungu wa kweli anajulikana kwa hicho. Na hakuna utakatifu pasipo toba, na hakuna toba pasipo matendo. Usiseme nishatubu, Mungu atanitia nguvu, Mungu mwenye rehema. Hakuna toba pasipo matendo. Imeandikwa, andika. Yohana akiwa anaandika kitabu cha Ufunuo, Roho Bwana anamwambia andika, yaani ni amri, andika, waandikie wanadamu. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafatana na wao. Haleluya. Anasema jikusanyeni mje kukaribia pamoja. Now that is the revival. Haleluya. Revival ndo kujikusanya pamoja, kuja pamoja ninyi wa mataifa. Hajasema nyumba ya Israeli, amesema ninyi wa mataifa. Kwa hiyo hii kitabu mambo yatakayozungumzwa hapa yanahusu mataifa. Ninyi wa mataifa mliookoka, mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao na kuchonga, wamuombao Mungu asiyeweza kuokoa. Anawaambia ninyi mliookoka, jikusanyeni pamoja. That is revival. Lakini pia anawaambia wale wanaochonga sanamu, Mungu asiyeweza kuokoa. Yaani anasema kuna miungu tena ambayo imo katikati ya watu waliookoka. Mungu wa kwanza ni hela. Mungu wa pili ni Katoliki ambazo ni sanamu zao. Mungu wa tatu ni mhubiri. Mungu wa nne ni sanamu wanazohubiri na mifumo ya ibada zao ambazo hazilengi kuwabadilisha watu na kuwageuza katika msimamo wa kiungu usioweza kubadilika. Inasema ya kwamba hubirini, toeni habari. Hubirini, toeni habari, naam, wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Kwa hiyo Mungu anauliza, ni nani aliyeonyesha haya yanayoenda kutokea tangu zamani za kale? Ni nani aliyeyahubiri hapo zamani? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mimi ni mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo anawauliza, nani aliyehubiri haya mambo ya kale? Ni mimi Mungu. Mambo ya kale ni kupitia nabii Isaya, kitabu cha Ufunuo. Biblia yote imezungumza uokovu wa mataifa utakaokuja siku za mwisho. Lakini lazima uwe na jicho la tatu, uwe na jicho la kiungu, ndio ujue macho ya damu na nyama hayawezi kumtafsiri Mungu. Ndio maana nabii Isaya akina nabii Mikaya wenye haki walitupwa magerezani kwa sababu macho ya waovu hayamtafsiri Mungu. Mwovu anauchukia utakatifu, mchafu anauchukia usafi. Lakini Mungu aliye hai, kimbilio la wanyonge, Simba wa kabila la Yuda, yeye huwafunua waliofunikwa na wingu na giza la uongo, giza la manabii wa uongo, giza la kutokujua elimu takatifu. Anakutoa kwanza, anakutoa utandu machoni kwanza, anakufungua macho, unaanza kumuona katika neno lake alivyosema. Anakufungua akili, unaanza kumuelewa. Watu walio karibu nawe hawatakuelewa wala hawatatamani kuwa kama wewe. Tamanio lako ni nini kama si ufalme wa mbinguni na haki yake? Maana moyo wangu siku zote ulimtaka Bwana akausafishe na kujiandaa kila muda. Hatujaokoka leo, hatujaokoka jana, hatuokoki kesho. Wokovu ni wa kila dakika. Bwana atatukuzwa katika moyo wangu kila siku, ili nami nipate kulitukuza jina lake milele. Anasema kwamba ni nani aliyehubiri? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mungu mwenye haki. Yaani kama kuna Mungu nje na Mungu mwenye haki, si Mungu wa mbingu na nchi. Haki ya Mungu yadhibitika, haki imedhibitika, imani kutoka imani mpaka imani. Haki ya Mungu yadhibitika ni kutoka imani mpaka imani. Imani ni nini? Neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Yaani repeated. Yaani unaposikiliza sikiliza, imani inakuja. Alafu haki inaanza kudhibitika kutoka andiko hata andiko. Ndio maana ameitwa Mungu mwenye haki. Sasa kama tunaenda mbinguni ambako wanasema neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Amewaambia Mungu mwenye haki. Haki haitokani na chochote, ni matendo. Matendo yanazaliwa na maombi na neno la Mungu. Hivyo vitu usipokuwa makini katika wokovu wako, maombi na neno la Mungu kwenye mfumo ambao Roho Mtakatifu atakupa. Nakumbuka imeandikwa hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo maombi sio ya kujiamulia. Mwanzoni maandiko yanasema mtafuteni Mungu kwa bidii. Maamuzi ya kumtafuta Mungu ni yako. Mungu ni nani? Mungu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Neno la Mungu. Urikanda rabasiki rimondrikanda. Unakalabasika. Heli mantrisai. Naambiwa nisome maandiko. Haya, sikiliza hapa. Neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Kuna Mungu mmoja, sio utatu mtakatifu wala wawili. God is one. His name is Yeshua. Kwa nini ni Yeshua peke yake? Ni kwa sababu ukisema Kristo Yeshua ni Mungu katika mwili, Mungu ndani ya Kristo. Ndio maana Kristo Yeshua ni Mungu ndani ya anointed, Mungu ndani ya mwili. Lakini Mungu ni Yeshua. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni hakuna majina mawili. Kwa sababu ninyi ndinyi miungu. Ni elimu nzito, hauwezi kuielewa kama una akili nzito. Maana dhambi zinafanya akili yako inakuwa nzito, bali wepesi wa moyo. Wanaompenda Bwana Mungu wao kwa mioyo yao, Mungu afungua akili. Msipojifunza kutoka kwangu na kuyafanya yote niwaagizayo hivi leo, hamtairithi mbingu. Nina huzuni sana. Uwe unaenda kanisani, uwe ni wa PAG, uwe ni Mkatoliki, uwe ni wa aina gani, neno la Mungu linasema waziwazi ya kwamba pasipo utakatifu hatutamwona Mungu. Utakatifu unakuja kupitia neno lake Mungu. Ndio maana nasema ya kwamba mimi ni Mungu, hapana mwingine zaidi ya mimi. Yaani anawaambia Yesu Kristo, Yeshua wa Nazareti ni Mungu wala hapana mwingine. There is no one beside the Holy of Holies. If there is another God, hawezi akawa mtakatifu, Maana miungu siku zote inaambatana na dhambi, lakini utakatifu unaambatana na mtakatifu. Kama unataka kujua una Mungu wa kweli, unaishi maisha matakatifu. Hakuna haki pasipo matendo. Hakuna matendo pasipo toba. Hakuna toba pasipo maombi. Hakuna maombi pasipo neno la Mungu. Maana maandiko yanasema ninyi mwaomba tamaa zenu wenyewe. Amen. Inamaanisha lazima ufundishwe kuomba. Neno la Mungu linasema utakapokuomba, ingia katika chumba chako cha ndani, funga mlango, kisha muombe Mungu wako sirini, atakujibu kwa wazi. Hakuna maombi pasipo neno la Mungu. Hakuna neno la Mungu pasipo Mwokozi. Wengine wanahubiri maneno yao wenyewe na tamaa zao, ila asema Bwana majeshi, neno langu litaishi vizazi hata vizazi. Hakika kila atakayesadiki hahukumiwi, bali asiyesadiki amekwisha, yani amekwisha kuhukumiwa. Kwa maana kila roho ikirio ya kwamba Yesu alikuja kwetu katika mwili. Swali langu na wauliza, Yesu alikuja kwa taifa gani katika mwili? Alikuja kwa Wayahudi, sio sisi. Kenya hatujapata kumwona Yesu katika mwili, wala hatujapata kumwona Yesu kule Mbeya katika mwili. Tanzania hatujapata kumwona Yesu, wala Kongo, wala Bukavu hatujamuona Yesu katika mwili. Sisi tunamjua kama Roho Mtakatifu. Katika mwili ni hili. Lakini lazima baada hili ni chuo. Kwa maana Israeli walikuwa na Torati, Yesu katika mwili, kisha Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wanasema Mungu ni watatu. Hakuna kitu watatu. Mungu ni mmoja. Haya, nisikilizeni. Mataifa tuna Biblia. Haya, lazima tuwe na Yesu katika mwili, alafu Roho Mtakatifu. Three of them. Unasikia Biblia inasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko nyumba ya kwanza. Ni kwa sababu hivi vitu vitatu ambazo ni njia tatu za Mungu kumwokoa mtu. Sio kwamba kuna Mungu watatu wanaomuokoa mtu. Emmanuel glory. Kwa hiyo kama ni njia tatu, Israeli zilikuwa zinakuja baada ya muda. Kuna njia ambayo ni Torati, ilikuja ikakaa, akazaliwa mwana wa Mungu. Akakaa akaondoka, ndiye akakuja Roho Mtakatifu. Sisi mataifa ni tofauti. Roho Mtakatifu wetu sio tofauti na yule wa Pentekoste. Kama kuna mwingine tofauti hapo, huyo ni shetani. Roho Mtakatifu wetu ni yule aliyewashukia akina mitume, maana tuwayahubiri yale yaliyonyooka. Nyosheni mapito ya Bwana. Kila ambaye moyo wako una hasira, wewe umeshindwa kuwasamea ndugu zako wala jirani zako, wala una chuki moyoni mwako, mwachilie sasa hivi, asema Bwana wa majeshi. Hukumu ya Mungu isikuwe juu yako. Watakutenda mabaya, barikini wanaowalaani. Haleluya! Wala msilipize baya kwa baya, ushindeni ubaya kwa wema. Amebarikiwa yeye mwenye moyo safi, maana atamuona Mungu. Unajisemaje una moyo safi wakati bado moyo wako una mawaa ya hasira ya upotovu wa dunia? Kwa nini moyo wako haujapondeka? Amini nakwambia ya kwamba tubu tu. Maombi yanabadilisha. Maombi ni majibu. Kwa hiyo usitarajie rise lemandre hisa glari masi. Oh mighty glory. Emmanuel saili diri sandri. Lo prepare glory. Naambiwa nisome maandiko matakatifu. Oh Rabi, wewe ni Mungu wa kweli na haki. Mungu mwenye haki, Mwokozi. Hapana mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo huyu Mungu ndo Mwokozi. Ni Mungu mwenye haki, alafu pia ni Mwokozi bado. Kwa hiyo Mungu ni Mwokozi, Mwokozi ni Mungu. Mtakuja kustaajabu mbinguni wakati kiti cha enzi ni kimoja. Yohana akasema nalimuona mfano wa mwanadamu. Kama angekuwa Mungu aweze akawa mfano wa mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu ni mfano wa Mungu. Mfano ni kitu kilichotokeza baada ya original. Kwa hiyo ukisema kwamba yule alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu aje? Ni mfano wa mwanadamu. Mungu ni mfano wa mwanadamu.
Inamaanisha mwanadamu amemuumba Mungu. Original, mfano ni image, inatokeza baada ya original. Kwa hiyo Mungu ni original, alafu sisi ni mfano wake. Kwa hiyo ukisikia mfano wa mwanadamu, inamaanisha ule alikuwa, unajua our spirits look similar na flesh. Kwa hiyo Yohana alimwangalia ule anakaa ni kama ni mwanadamu tu, lakini si mwanadamu. Kwa nini si mwanadamu? Amekaa kwenye kiti cha enzi kwa sababu hakukuwa damu na nyama. Ndio maana akasema si ni mfano wa mwanadamu. Yaani anataka kuumbwa kama yaani ameumbwa uumbaji ule, ana sikio kama mwanadamu. Angalia macho mawili, ana mdomo mmoja, ana akili moja, ana vidole vitano. Yohana akasema anakaa mfano wa mwanadamu. Lakini kwa nini hakusema ni mwanadamu? Kwa sababu si damu na nyama haviwezi kuirithi mbingu. Ndio maana nyinyi mnaojisitiri, kujisitiri peke yake wala kutokusuka nywele na mapambo haitoshi kukupeleka Yerusalemu. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu. You must repent. You must repent. Repent now. Tomorrow might be too late. I tell you. Nimetumwa kwa muda mfupi sana siku za mwisho, siku za taabu na kujaribiwa kwa kanisa. Mimi nitasimama kama Bwana na Mwokozi atakayeokoa. Emmanuel ria God. Muogopeni na kumcha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo sentensi ikae kwenye kichwa chako kila wakati. Muogopeni na kumcha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo ndio injili ya umilele. Kumcha Bwana ni kushika maneno ni kuagizayo hivi leo, ambaye ni neno lake, na kumcha pia ni katika maombi. Uwe mtu wa kupenda kuomba, lakini ombeni kwa kiasi. Wewe unafanya kazi, unaanza kuomba asubuhi mpaka jioni, uendi kazi. Huo sio wokovu, ni ushetani. Salvation ni level kubwa sana ya akili. Simaanishi uanze kukua kama kikosi kazi kwamba level za akili, hapana. Uokovu ni utendaji wa haki. Mmepewa instruction zote katika Biblia. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Halafu pia hapo chini, baada ya kutafuta kwanza, mtu akikwambia kwanza, jua kuna cha pili. Cha pili nini? Kazi zako. Sasa unaenda kutafuta mkate na riziki ya kila siku. Mungu anakujalia kupata. Hakupi, anakujalia kupata. Wale wa Kristo wanaongoja Mungu awape, wanalala njaa, wana hasira, wana roho mbaya, watatupwa jehanamu kwa sababu ya uvivu, na ndio wahubiri wengi. Ndio maana wanaingia devil worshiper, na ndio maana pia unawapata wahubiri wengi wana tamaa ya mali. Fanyeni kazi mle kwa jasho lenu, jishughulisheni na mambo yenu wenyewe, akawaambia mtume wa Bwana majeshi Paulo. Haleluya. Kwanza inamaanisha pili, nenda kafanye kazi zako kwa umakini. Lakini unapofanya kazi, maandiko yametuambia nini? Amesema, ewe Yoshua, maneno ya torati hii yasitoke kinywani mwako. Yatafakari, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5. Yatafakari mchana na usiku. Sasa mchana unatafakari, akilini mwako unatafakari neno la Mungu, unafanya kazi yako kwa umakini. Yesu aliranda viti, alitoa design. Design alitoa, alifanya kwa bidii, maana Nazareti yote ikujue, kama slum Nairobi, slum moja kubwa yote ikujue, imjue Yesu ndo mtengenezaji mzuri wa viti. Kwa nini? Hiyo supply ya hiyo viti vyote, hivyo vitu vyote, alikuwa mwenye bidii. Na pia watu kupenda hivyo viti vyote, hivyo vitu vyake vyote kuvipenda, maana alikuwa mtu mzuri mwenye umakini katika kazi zake. Kwa hiyo usimuombe Mungu baraka, hapa hatubarikiwi. Mungu anakupa umakini na bidii, alafu anakulinda dhidi ya pesa, kwenda kwa magonjwa, anakutunza. Haleluya. Lakini juu ya yote, moyo wako ni wa maana kuliko chochote. Unajua sisi ukweli ndo huu. Ni maneno kuntu lakini ni ya kweli. Sisi tunaishi na tunaishia. Tunaishi kwa kuishia.
Yaani siku zote mwanadamu tunaenda kikomo. Naiona sasa hivi ni saa 9. Siku yangu moja imetoka kwenye maisha yangu. Kama nilikuwa na miaka 70, tayari mwaka wangu unazidi kupungua. Tayari mwaka ndo huu, mwezi wa 4 tunaingia wa 5. Tayari natoa mwaka mmoja kwenye hesabu ambayo nilipewa kuishi. Ninyi hamfahamu hayo. Maisha zaidi ya mwili wa damu na nyama ni maisha ambayo hayana huruma. Watu wanasema kwamba duniani tunateseka, hauteseki. Jehanamu ni ulimwengu usio na Mungu. Ndio maana imeitwa ziwa la moto, makao ya Ibilisi. Ni ulimwengu usio na Mungu. Kwa hiyo maamuzi yako tazama na kushauri leo. Naishuhudia mbingu na nchi hivi leo. Nimekuwekea mbele yako mauti na uzima, chagua. Una mambo ya kuchagua, mauti ama uzima. Mshahara wa dhambi ni mauti. Huwezi ukachagua mauti kama huna dhambi. Matendo yako ndiyo ambayo yanachagua automatic. Mshahara wa dhambi ni mauti. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Linganisha hizo sentensi. Kwa hiyo mauti haya yatachaguliwa na matendo yako ya dhambi. Bali karama ya Roho ni uzima wa milele. Karama ya Roho, yani bali mshahara wa utakatifu ni uzima wa milele. Yaani matendo yako yatakuchagulia mbingu. Mwanangu, matendo yana nguvu kuliko chochote. Mimi ndimi Yeshua. Na kuagiza hivi leo, mimi ndimi Roho Mtakatifu wa uzima. Shikamana sana na elimu ya utakatifu. Maandiko nasema wanafunzi walidumu katika mafundisho. Wote waliookoka baada ya Yesu kuondoka duniani walidumu chini ya mafundisho ya mitume. Kwa nini hawakudumu chini ya miujiza wala unabii wa mitume ya kwamba anarudi hivi karibuni? Walidumu katika mafundisho ya mitume na kufundisha. Sijafanya miujiza, kwa sababu miujiza ni kwa ajili ya wasioamini na mashetani. Mashetani yanatetemeka yanapoziona nguvu za Mungu zinatenda kazi. Lakini watakatifu wanafaidika na kubarikiwa wanapojifunza utakatifu. Sisemi kwamba miujiza haifai. Kuna wale wanaofungwa na kuteswa na shetani, lazima niwafungue. Maana tazama, Roho wa Mungu yu juu yangu, kuwafungua wote waliofungwa na kuwatangazia huru mateka, kuwahubiria habari njema maskini wa Mungu. Sijasema maskini ni yeye anayekosa magari na majumba. Maskini ni mtu aliye na mtu ambaye hana matendo ya dunia. Ndio maana ameitwa wa roho. Mungu alijua akiweka tu heri maskini watamuona Mungu, wanadamu watatafsiri vibaya. Ndio maana akaongeza wa roho. Maanisha maskini wa dunia hawa wanyonge watake kufanya kazi, wanamlaumu Mungu maisha yao ya kwamba tunajaribiwa. Watatupwa kuzimu atakakotupwa tajiri aliyemtesa Lazaro na anasa zake zote. Tuwe makini sana. Nazidi kusoma neno. Inasema, nimekuambia Mungu tena ni Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Nikaingia ndani sana. Niangalieni 22. Niangalieni mimi mkaokolewe. Kwa hiyo Mungu anakuja siku za mwisho kama Mwokozi na hapana mwingine. Yaani hakutawahi kukuja Mwokozi mwingine baada ya huyu wa mwisho wa kimungu. Atakayekuja atakuwa mpinga Kristo na atawapoteza wengi. Atakuja kama nabii, atashusha moto. Maandiko imesema atashusha moto mpaka kutoka juu na kuwapoteza wale wanaofuata ishara. Ndio nimewaambia ishara ni kwa ajili ya mashetani na wanadamu ambao wana mioyo migumu. Neno la Mungu ni kwa ajili ya wenye haki. Ishara ni kwa ajili ya wenye dhambi. Ndio maana Agano la Kale Mungu alitenda sana miujiza na ishara mlimani, anashuka kwa wingu anatetemesha, kwa sababu Israeli ni walikuwa wenye dhambi, slaves.
Slaves, they always reason like slaves. Ndio maana sasa hivi slavery, shetani hawezi akakuchukua akapeleka Misri mateka. Slavery is mental. Anakuletea Ezekiel, anakuhubiria uongo, anakuletea Awor, anakudanganya, anakuletea Ng'ang'a, anakufanya slave. Ndio maana wewe mwenyewe umeenda kanisani humo, maisha yako yameanza kuwa mabaya. Hujawahi kujua Mungu anapatikana wapi, hujawahi kujua Mungu anafanyaje, maisha yako hayajabadilika, wewe bado ni kahaba, ni mzinzi, ni mwenye zinaa, ni mwenye machafuko na matukano, halafu unasema umeokoka. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu bado unapumua. Hebu muombe rehema mkapatane kabla hujaondoka duniani. Anasema ya kwamba niangalieni mimi mkaokolewe. Sasa hivi usimwangalie mhubiri, muangalie Mungu mwenye haki, Mwokozi ambaye hapana mwingine zaidi yake. Akasema hapa, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Umesikia? Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, wala hapana mwingine zaidi yangu. Niangalieni mkaokolewe. Yaani Mungu anawaambia geuka, this is now. Umeambiwa mbingu haikuumbwa kukaa bure, ukaambiwa ya kwamba karibieni pamoja, revival. Hapa unaambiwa niangalieni muokolewe. Inamaanisha sasa Mungu anawaambia wanadamu tumwangalie ako wapi. Swali, tumwangalie ako wapi? Kuna mwanadamu anaweza kosa kumwangalia Mungu? Mungu aseme niko north, kila mtu atakuwa north. Ina maana sasa akisema mniangalie, ina maana tunaweza kumuona. Atakuwa amevaa mwili wa binadamu. Maana haya macho hayaoni roho. Maandiko imetuambia Mungu ni roho. Lakini anatuambia niangalieni. Inamaanisha tunaweza kumuona ni mwili wa mwanadamu amejificha ndani ya umbo la mwanadamu wa Kiafrika. Anasema Mwokozi, hapana mwingine. Anasema enyi ncha zote za dunia, inamaanisha watu watakaokuja kwa pamoja ni mataifa, sio taifa. Israeli ilikuwa ni taifa, lakini hapa amesema mataifa, enyi ncha zote za dunia, yani all the parts of the world, look at me. Inamaanisha kuna mahali anapatikana, anatuambia tumwangalie, look at me, all the parts of the world, niangalieni mimi mkaokolewe. Inamaanisha kama anasema mkaokolewe, inamaanisha amekuja na uokovu. Na nimekuambia ule mtu atakayekuja ataitwa Mwokozi, Yeshua. Akasema niangalieni mimi mkaokolewe. Kwa nafsi yangu nimeapa neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi. Ameapa revival, watu kuijaza mbingu, na pia ameapa ya kwamba mkimwangalia mtaokolewa. Akasema limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Sasa tutapigaje mbele zake kila goti tukimuona? Inamaanisha kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Kila goti litapigwa, inamaanisha ni Mungu mwenye nguvu ataonekana duniani. Nasema kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Akasema kila goti litapigwa. Kwa Bwana mmoja ataniambia. Kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Haki ni neno lake la utakatifu. Nimekuambia neno la Mungu ndo haki. Nguvu ni za Roho Mtakatifu. Kwa Bwana peke yake kuna neno lake, neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Nimekuambia Bwana ni Bwana Mwokozi, Lord Yeshua. Naam, watu watamwendea yeye. Kwa hiyo watu watamwendea Mungu aje? Watu watamwendea yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Mmoja ataniambia kwa Bwana peke yake iko haki ambaye ni neno lake na nguvu. Naam, nguvu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ni nguvu za Roho Mtakatifu. Naam, watu Mbinguni hatuna watu, mbinguni tuna watakatifu. Watu ni wale waliovaa miili ya damu na nyama, wanaitwa watu. Mbinguni ni roho, na roho zinakuwa na tabia mbili. Roho inakuwa na utakatifu ama dhambi. Yaani we only have two spirits. Wicked spirit or Holy Spirit. Holy Spirit, we know that spirit from the teachings and from the behavior. Ndio maana ukiona mhubiri anakuambia tubu dhambi lakini amenyoa hairstyle, that is a wicked spirit trying to imitate, to mimic the true Holy Spirit. Unaangalia matendo na maneno, utajua this is a wicked spirit. Some wicked spirit inakuja in form of a python with a double-edged tongue. Anakuambia true and false, true and false, true and false. Sasa unashikwa a. Ukifikiria huyu nabii anahubiri vitu mimi sielewi ni muongo, na unakuta amekudanganya na kaukweli kidogo. Uwe makini, nyoka ana ulimi ambao umegawanyika ili kukunasa, kukuuma, kukuuma, anakuuma kwa uongo na ukweli kidogo, uongo mwingi. Injili ya Mungu haijachakachuliwa. Mnanielewa? Anasema hapa libre maide isa masia adre aik mesi. Naambiwa niharakishe, muda umeisha. That is how God speaks to me through tongue. He forces the words out of my mouth and I get the interpretation from the realm of the spirits, and I hear the voice. When he forced the words out of me in tongues, and I hear the voice interpreting, and I know this is the meaning of the words. Lakini kama wewe mwenyewe una Roho Mtakatifu wa ukweli, tafsiri. Nakupa, huwezi kutafsiri kwa sababu najua dunia. Najua watu wanaosema wameokoka ndio wenye dhambi za siri sana. Ni wa dhambi. Unasikiliza fitina, unasikiliza uchafu, unataka utafsiri lugha za malaika, huwezi kutafsiri. Unasikiliza vitu vya dunia, unataka utafsiri Mungu, huwezi kutafsiri. Anasema kwamba naam, watu watamwendea yeye na wote waliomkasirikia watatayarika. Wote wanaosema ni muongo, ni false prophet, watatahayarika waliomkasirikia. Oh, riakatalamaya sika nanana na siakait. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Kutukuka ni kuvikwa utukufu, kuvikwa mili mpya, mili ya utukufu. Wazao wa Israeli, wazao wa baraka za Mungu zitokanazo na neno lake, sauti yake na kufanya yote yanayotakikana. Kitabu cha mwisho kwa haraka sana, maana muda wetu umeenda, inasema kitabu cha Isaya 46, Isaya 46 mstari wa 10. Isaya 46 mstari wa 10. Nalisoma neno lake Mungu aliye hai. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Yaani kila kitu tulichojifunza ni cha mwisho wa dunia, lakini kilitangazwa mwanzo. Isaya alikuweko hata kabla Yesu kuja. Kitambo, zamani za kale. Yesu alikuja sijui miaka 700 imeisha. Anasema ni ya tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Yaani ni yasemayo mambo yasiyotendeka bado. Yaani nitabirie mambo yatakayotokea siku za mwisho kabla hayajatokea. Anasema hivi, nikisema shauri langu litasimama. Nikisema utakatifu wangu utasimama, shauri langu litasimama. Nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kila kitu ambacho tumejifunza, kila kitu ambacho aliahidi kwenye maandiko yake matakatifu atakitenda.
Ndio maana anasema mimi niyatendaye mapenzi yangu yote. Mapenzi ya Mungu kwako ni ungama, ukabatizwe kwa ubatizo wa neno lake, ukafundishwe neno, kisha ujazwe Roho Mtakatifu, utabarikiwa. Anasema hapa, nikiita, sasa nataka usikilize vizuri, anamzungumza Mwokozi atakayekuja. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki. Nimekwambia ndege ni mhubiri, mjumbe. Mjumbe ni nani? A messenger is a prophet. Nikiita nabii mkali kutoka mashariki. Nakumbuka ametuambia kwa siri katika nchi ya giza, lakini tunaambiwa nini? Mashariki. Sasa nchi ya giza ni Black Africa, ni Afrika yote, hatujui which country. Lakini pia akaspecify kwa Isaya 18 akatuambia ya kwamba nchi iliyo karibu na Ethiopia, lakini hapa anatuambia mashariki, yani East Africa, alafu nchi iliyo karibu na Ethiopia. Mashariki, mtu wa shauri langu. Nikiita, yani nikiita, kuitwa na Mungu ni kufanyaje? Si ni kutumwa na Mungu, ni kuwa anointed. Nikiita ni niki-anoint, nikitia mafuta mhubiri ama ndege ni nabii, nikitia mafuta nabii, yani niki-anoint. When I anoint a prophet from east, kwa kizungu ni hivyo, when I anoint a prophet from east, nikimtia mafuta nabii mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu, yaani anazungumza utakatifu wangu na ni mwenye haki, ni mtu wa mapenzi yangu. Haya, anasema kutoka nchi iliyo mbali. Hey, nasikia kitu niwaambie. Anasema hivi, kutoka nchi iliyo mbali. Nimeambiwa niwasomea Isaya 18 uone nchi iliyo mbali ni gani. Unajua tunazungumza vitu vilivyo katika maandiko, hatupiki hadithi hapa. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa. Sawa? Mbili inasema iliyo mbali, iliyo mbali. Na hapa amesema namuita nabii mkali kutoka mashariki, nchi iliyo mbali. Na nchi iliyo mbali imezungumzwaje? Kupita Ethiopia. Yaani Isaya ameona hiyo nchi, namuita nabii, mtu wa shauri langu, mwenye haki wangu, kutoka nchi iliyo mbali. Lakini Isaya 18 ametuongezea kupita Ethiopia. Yaani inamaanisha hiyo nchi iko mbali sana kutoka Israeli. Lakini Isaya akasema inapita Ethiopia, ukipita Ethiopia unakutana na nchi hiyo. Ndio maana akasema hapa ya kwamba nami nitamuita ndege mkali kutoka mashariki, nabii mkali, mwenye sheria kali, mwenye mahubiri makali, mwenye hukumu juu yake. Anaonekana mkali, kumbe ni hukumu iko juu yake. Anachukia dhambi na kupenda utakatifu. Anasema nchi, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Hapa anasema hiyo nchi, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyo mbali. Si umeona hii maneno ya huku na huku yanafanana, iliyo mbali. Lakini hapa ndiye akatuambia tukaijua vizuri 18 kupita mito ya Ethiopia. Tukajua oh, hiyo nchi iko mbali lakini inapita mito ya Ethiopia, lakini iko na uvumi wa mabawa. Kwa kizungu nasema along the rivers of Cush. Cush is Ethiopia. Hapa anasema nisikilizeni ninyi, sikilizeni sasa hapa, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali, naam nimenena nami nitatekeleza. Hii ni ahadi tunapewa, naam nimenena nami nitatekeleza. Hiki kizazi kimebarikiwa, maana kitaona maneno ya unabii huu yakitimia mbele ya macho ya damu na nyama. Maana mimi ndimi Kristo, ndege mkali kutoka mashariki, atakaye Hubiri mambo haya. Kungekuwa na mwanadamu mwaminifu wajitao manabii na mitume, angekuwa ashafundisha mambo haya kitambo. Maana nafundisha mambo ambayo Yohana alifaa kuyafundisha. Kwa hiyo nimekuwa nayafundisha, maana Yohana alishauacha wokovu. The promised Elijah backslided. Sasa hivi anasema ni watu wawili ndani ya mmoja. Akasema, nisikilizeni enyi mlio na moyo mshupavu, mlio mbali na haki. Mimi nitaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia. Nami nitaweka wokovu wangu hautakawia, nami nitaweka wokovu katika Sayuni. Sayuni ni Mount Zion, katika Sayuni kwa ajili ya Israeli. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa na utukufu. Mbarikiwe sana, mjifunze kwa hayo na mtapata kuinuliwa tena na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Asanteni sana.